Kinyume na ulikubali. Mara zote mwanadamu hufanya hivyo. Hebu endelea mpendwa.
Kwa hiyo ilibidi Mungu afanye jambo fulani,
Ndiyo, ilimbidi sasa Mungu afanye jambo fulani.
kwa kuwa alikuwa ameona kile mwanadamu alichokuwa.
Aha, kwa hiyo Mungu kumbe alijua kile ambacho mimi na wewe tutafanya, ikambidi afanye jambo fulani. Ehe,
Nao walikusudiwa tangu zamani, walikuwa wameteuliwa.
ndiyo, walikuwa wameteuliwa.
Basi ilibidi Mungu afanye jambo fulani.
Haleluya.
Kwa hiyo Mungu alishuka akaja na kufanya agano lake na Ibrahimu
Aha, kwa hiyo Mungu akashuka akafanya agano lake yeye na Ibrahimu, akafanya agano lake yeye na Ibrahimu. Haleluya, tuelewe wapendwa, akafanya na Ibrahimu. Tutaona. Endelea mpendwa.
bila masharti.
Hilo agano Mungu alilofanya na Ibrahimu halikuwa na masharti, kwa sababu masharti wakati huo yalimshinda mwanadamu, likawa ni agano lisilokuwa na masharti. Endelea.
Kama lisingekuwa lisilo na masharti, Ibrahimu angalipotea
Ehe. Yaani Ibrahim angalipotea siku nyingi, angelipotea kwa sababu yeye peke yake asingeweza kabisa.
siku nyingi.
Wewe peke yako usingeweza kabisa, peke yangu sintaweza kabisa. Jina Baba likiwa sana. Haleluya, haleluya. Hebu endelea
Mwangalie akiwa ameketi kule Gerari.
sasa. Hebu angalia mapito ya mtumishi wa Mungu Ibrahim. Unajua, haleluya, tulitoka kwa Adamu na Hawa tukaona yale ambayo yaliendelea kwenye bustani ya Eden. Nabii anaturejesha hapa, haleluya, katika uzao huu wa Ibrahimu. Anaturejesha kuona kile ambacho kilitukia kwa baba yetu. Haleluya, haleluya. Anatupitisha katika mapito yake, katika hizo njia za wenye haki. Haleluya, kwa hao ambao Mungu pekee aliwachagua kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Je, watakuwa ni watu wa aina gani? Hebu endelea mpendwa.
Mwangalie akiwa ameketi kule Gerari, amerudi nyuma akisema uongo.
Ehe. Hebu rudia kidogo. Kuna mahali ambako Ibrahimu aliambiwa kaa, lakini hakukaa. Baada ya kuona dhiki, baada ya kuona njaa, ikambidi atoke akatafute mahali paliko salama. Jina Baba likiwe sana.
Amen.
Mahali paliko salama. Wakati anaona, haleluya, ya kwamba yamkini Mungu amejificha, yamkini Mungu hayupo, yamkini Mungu hanisikii, hanijibu kwa wakati, akaamua kutafuta njia mbadala. Haleluya. Sikiliza mpendwa, nabii anasema hivi, Mkristo wa kweli mahali anapowekwa alafu akatoka akaachilia, hata toka kurudi alikowekwa salama, lazima apokee mapigo kwanza. Haleluya, haleluya. Mapigo kwanza, lazima apate adhabu kwanza, lazima apigwe viboko kwanza. Haleluya. Adhabu kwake ni lazima, haitapita. Endelea mpendwa.
Mwangalie akiwa ameketi kule Gerari, amerudi nyuma akisema uongo, kisha akamtoa mke wake kwa mwanamume mwingine
Ndiyo, amerudi nyuma, anasema uongo. Unaona, akaamua kumtoa mke wake kwa mwanaume mwingine. Endelea hapo ili waelewe vizuri. Ehe.
apate kujiokoa uhai wake.
Apate kujiokoa uhai wake.
Ni mwanamume wa namna gani?
Je, nabii anauliza hivi, yeye alikuwa ni mwanaume wa aina gani? Leo mpendwa, uko na dada mke wako kabisa, ukaona wauaji.
Wamekuja. Unaona tu ni heri ukawapa mke wako ili wakuachie roho yako isalimike, lakini yeye atoweke. Sio jambo la kawaida. Hilo likafanyika baada ya kutoka mahali pake. Unapotoka mahali pako, jua ya kwamba utapotea, utapata mapigo, utapata shida. Usoma mtumishi wa Mungu,
Ni mwanamume wa namna gani
huyo ni mwanamume wa namna gani? Wa aina gani?
ameketi kule na huku amerudi nyuma?
Ndiyo, amerudi nyuma.
Mungu alimwambia, alisema, usiondoke hapa,
Ndiyo, ehe, usiondoke hapa.
kaa hapa.
Ehe, njaa ikamfukuza.
Njaa ilimfukuza, alitangatanga akaenda ambako mambo yalikuwa ni afadhali.
Unaona, mwanadamu mara zote amekuwa akitamani kuendea njia za mbadala tofauti na njia aliyowekewa na Mungu, maelekezo waliowekeana na Mungu, waliokubaliana na Mungu ya kwamba nitatii tu kile utakachoniambia. Huwa wanatii kile ulimwengu unasema na kile dunia inaonyesha kwa wakati huo kuwa ni cha mafanikio. Hicho tumekuwa tukikiendea. Endelea mpendwa.
Mnajua yanayompata mtu wakati anapoenda ile njia iliyo rahisi?
Unasikia hivi, tunafahamu yanayomkuta mtu anapoendea njia rahisi. Njia rahisi ni njia ya ulimwengu, njia rahisi ni njia ya duniani, hayo mafanikio ya dunia. Haleluya, haleluya! Hizo ndio njia rahisi, kwa sababu njia ngumu ni ya hao wenye haki. Hiyo ndio njia ngumu. Njia nyepesi na rahisi kutembea nayo ni njia ya ulimwengu. Haleluya. Ehe, endelea.
Alitangatanga huku na huko
Akatanga huku na huku.
sehemu zile, alitangatanga huku na huko sehemu zile ambako nyasi zilikuwa ni za kijani kibichi zaidi.
Ehe. Haleluya, macho yakivutia. Haleluya.
Ndipo aliposhuka akaenda kule,
Ndipo akashuka,
akamwambia huyo mfalme ya kwamba mke wake alikuwa ni dada yake,
ndiyo akamdanganya ya kwamba huyu si mke wangu, ni dada yangu kabisa. Ehe.
apate kuyaokoa maisha yake.
Apate kuokoa tu maisha yake.
Sasa huo ulikuwa ni uongo, na mwanamume yeyote ambaye angemchukua mke wake na kumtoa kwa mwanamume mwingine apate kuokoa maisha yake, huyo hapo ameketi kule kwenye hema ndogo.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe. Ameketi kwenye hema ndogo. Haleluya. Kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Mke wake sasa hiyo hako naye. Hako naye, yuko na jamaa mwingine. Endelea mpendo.
Mtu aliyerudi nyuma
Mtu aliyerudi nyuma.
akisema uongo na ametoka moja kwa moja kwenye nini, amekataliwa mbali na ile ahadi na kila kitu, bali alikuwa angali ni nabii wa Mungu,
Ehe. Haleluya. Bali alikuwa nani?
nabii wa Mungu.
Angali ni nabii wa Mungu. Haleluya. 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 Kuna jambo hapo ambalo tunapaswa kulifahamu sawa sawa. Bwana Yesu abariki sana. Ndicho ambacho mtumishi wa Mungu anajaribu kuliweka sawa, wewe na mimi tujue. Haleluya. Namna ya kupambanua mambo hayo, ya kwamba wewe uko wapi sahi na kinachoongelewa kwa mtumishi wa Mungu kilikuwa ni kitu gani. Jina la Baba barikiwe sana. Jina la Baba barikiwe sana. Endelea mbele kidogo ndugu.
Na huyo hapo Abimeleki alikuwa ni mtu mzuri wa utakatifu.
Ehe. Alikuwa ni mtu mzuri wa utakatifu.
Hakika
Huyo mfalme huyo, amina.
alisema sala zake kila usiku, akamuona huyu bibi kizee
Ndiyo. Ehe. Akamuona bibi kizee, akamuona bibi kizee, akamuona Sara. Ehe.
wa umri wa miaka 100
Wa umri wa miaka 100 amewasili kule.
amewasili kule, mzuri na ni msichana tena.
Mzuri akiwa tayari katika badiliko. Haleluya.
Akasema, huyo ndiye msichana ambaye nimekuwa nikimngojea, kwa hiyo Nitamuoa tu.
Ehe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu abariki sana. Ni mambo ya kutisha. Ni mambo ya kutisha. Ni mambo unaona yanafurahisha, lakini haikuwa ni furaha. Haikuwa ni kuchekesha mpendwa. Yalikuwa ni mambo ya maajabu. Ilikuwa ni shida kubwa. Haikuwa kukwepa. Ilikuwa ni kujitumbukiza mahali penye kulipa gharama kubwa zaidi kuliko kule alikotoka. Jina Baba barikiwe sana. Haleluya. Endelea.
Ibrahimu akasema, unaweza kumchukua, yeye ni dada yangu.
Ibrahimu akasema, unaweza kumchukua binti huyo, ni dada yangu.
Yeye mke naye huyo ni ndugu yangu.
Ehe. Aha. Ehe.
Kwa hiyo
Dada na yeye akashindilia. Huyo ni ndugu yangu kabisa. Haleluya. Ehe.
Kwa hiyo anamchukua anampeleka kule na kuagiza wanawake wamwogeshe.
Ndio. Ehe. Yani mfalme anaagiza wadada wamchukue na kumwandaa, wamwogeshe,
Wamwogeshe vizuri
aoge, atakate, awe mzuri
na kumvalisha nguo nzuri
na kumvalisha nguo nzuri alizokuwa amekwenda nazo hazikuwa zenye kuvutia katika ule ufalme.
na kumremba
Ilimbidi ageuzwe afananie, haleluya, na wana wa mfalme. Jina Baba barikiwe sana. Endelea, gharama. Ehe.
na kumremba
Wakamremba
kama binti mfalme.
kama binti mfalme.
Ndipo akasema sala zake, akajilaza kitandani.
Ndiyo. Ehe. Aha. Akasemaje?
Ndipo akasema sala zake,
Akaomba kwanza,
akajilaza kitandani.
akajilaza kitandani baada ya kuomba. Haleluya.
Kisha akainua miguu yake juu
Akainua miguu yake juu.
na kusema, kesho nitamuoa yule msichana mrembo wa Kiebrania, yule dada wa yule mvulana aliyeko kule.
Ehe. Haleluya. Wa Kiebrania. Haleluya. Yule mvulana aliyeko kule.
Lo,
Haleluya. Ehe.
itakuwa safi sana.
Itakuwa safi sana na yenye kupendeza.
Ee Bwana, unajua jinsi ninavyokupenda.
Ehe. Unajua jinsi ninavyokupenda.
Naam Bwana, ni ajabu sana.
Haleluya. Ni ajabu sana. Unaona mpendwa, mambo haya yanaonekana kama yangeleta furaha mahali pengine, kumbe yangeleta mauti. Bwana Yesu abariki sana. Njia ya mwenye haki, haleluya, ni ngumu. Haleluya. Wakati anaingia, haleluya, yeye akiwa mwenye haki, lakini wakati huo, Bwana Yesu abariki sana, akiwa bado mwenye agano na Mungu lisilokuwa na masharti. Wakati anaingia akisema yote hayo aliyokuwa anasema, agano la Mungu kati ya Mungu na Ibrahimu lilikuwa hai. Haleluya. Lilikuwa ni hai. Hilo agano lilikuwa linamtetea. Hilo agano lilikuwa linamlinda. Hilo agano halikumlinda peke yake, ni yeye na vyote alivyo navyo. Jina la Bwana barikiwe sana. Yeye na vyote alivyo navyo. Hivyo alivyoingia haikuwa ni salama kwa mfalme, haikuwa ni shangwe.